Moyo wa msamaha. Wapo watu wengi mno ambao wanateswa kwa sababu moyo wa msamaha haupo ndani yao, na wameshindwa kabisa kutokusamehe, na kule kutokusamehe kwao kumefungua mlango wa adui kuendelea kuwatesa na kuyasumbua maisha yao.
Amina. Amen. Yes. Amina. Amen. Yes. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Yesu anasema na wanafunzi wake ya kwamba makwazo hayana budi kuwapo, hayana budi kuja, ila ole wake yule ayaletaye, ole wake yule ayasababishaye.
Amen. Amina. Amen. Amen. Yes. Amina. Amen.
Sema amina. Mara nyingi kinachosababisha watu wanakosa moyo wa msamaha ni kwa sababu ya makwazo yanayoletwa na maadui, ni kwa sababu ya makwazo yanayoletwa na yule aliyekuchukiza.
Amina. Amen. Amina. Yes. Amina.
Lakini Yesu anatuelekeza ya kwamba ndani ya dunia hii, ndani ya ulimwengu huu, makwazo hayana budi kuja.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Hata kama unamtumikia Mungu kwa nguvu zote, hata kama unajitoa sana kwa Mungu, unaomba sana na unalisoma neno, haijalishi uko na mafungo au na mikesha, lazima makwazo yatakujia.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Sema ameni yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Sasa nini kinatakiwa endapo makwazo yatatujia?
Amen. Ndio.
Tunatakiwa kusamehe, tunatakiwa kujilinda na chachu.
Amina. Kabisa.
Kama ndugu yako akikukosa mara saba na akarudi kwako akaomba msamaha, kwa siku hiyo amekukosa hata mara saba na akarudi mara saba, Biblia inasema msamehe.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wako wasikie.
Amina.
Sasa kwa nini tumsamehe? Ni kwa sababu amelitambua kosa lake, amejua maovu yake, amerudi kwako kuja kuomba msamaha.
Yes. Amen. Kabisa. Amina. Amen. Amina.
Yesu anatuambia akija akaomba tumsamehe, isipokuwa kama hajarudi kutubu, hatujaelekezwa tuwasamehe.
Ndio. Kabisa. Amen. Kabisa.
Sema amina popote ulipo. Ndio maana Mungu anajua sisi ni watenda dhambi.
Amina. Amen.
Mungu anajua sisi ni wakosefu, na ili tuwe na msamaha ni lazima turudi kwake, tukaombe msamaha, tukaombe toba.
Amina. Ndio. Kabisa. Amina. Amina.
Hali kadhalika kwa yule anayekukosea, hata kama amekukosa mara saba kwa siku na bado akarudi mara saba, msamehe.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Kabisa.
Kuna watu wameharibu mioyo yao na ndani ya mioyo yao wanateseka kwa sababu moyo wa msamaha haupo.
Amina. Yes. Amina. Ni kweli.
Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu ndani ya moyo ndiko zinakotoka chemchemi za uzima.
Amen. Amina. Amina. Amen. Ndio.
Kama moyo wako hautaulinda, ukawa na vinyongo, ukawa na chuki, ukawa na hasira, ukawa na mapambano na watu, maana yake chemichemi za uzima haziwezi kuonekana.
Amen. Ndio. Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Chemichemi za uzima zitakufa.
Ndio. Amina.
Maanake saa zote ndani ya moyo wako kitakachozaliwa ni mauti, kitakachozaliwa ni hasara, kitakachozaliwa ni uharibifu.
Amen. Ndio. Ndio. Kabisa. Amen. Amina. Ndio. Kabisa.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wasikie.
Amina.
Paulo anasema muwe na hasira ila msitende dhambi.
Amen. Yes. Kabisa.
Hatujakatazwa kuwa na hasira, hatujakatazwa kukasirika, kwa sababu mwanadamu umeumbwa kukasirika.
Kabisa. Ni kweli. Ndio.
Sema amina.
Kabisa. Amina.
Lakini hasira ile inapokuja, hakikisha unajilinda, hakikisha unajichunga, usije ukatenda dhambi.
Amen. Ndio. Amen. Kabisa.
Manake chanzo cha dhambi ni hasira.
Ndio. Kabisa.
Mtu anapokutia hasira, mtu anapokukwaza, wewe ndio unaweza ukaingia dhambini.
Hey. Ndio. Amina.
Lakini ukikwazwa au ukatiwa hasira, ukajilinda, huwezi kutenda dhambi.
Ndio. Amen. Ni kweli.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Lakini tunaambiwa hasira hizi zisikae mpaka kesho, jua lisije likazama bila kuacha hasira zako kuondoka.
Amen. Kabisa. Ni kweli. Amina.
Biblia inasema jua lisichwe, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi.
Yes. Amen. Amina. Kabisa.
Kuna watu wana chuki hapa za miaka na miaka.
Ni kweli.
Kuna watu wana hasira hapa za miaka na miaka.
Ni kweli.
Wamesahau maandiko ya kwamba jua halitakiwi kuzama kabla hiyo hasira haijaondoka.
Amen. Ni kweli. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie. Kuna mtu ukimgusa hapa anakuambia nina uchungu sana kwa yale niliyotendewa, nina hasira sana kwa yale niliyofanyiwa.
Amina. Hapo. Ni kweli. Ndio. Amina.
Ulifanyiwa mwaka gani?
Amen.
Atakwambia mwaka 2002, mwaka 2012, miaka imepita mingi.
Hapo. Hapo. Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Lakini bado lile jambo amelishikilia, na kama amelishikilia, akiomba hawezi kuona matokeo.
Lipo. Ndio. Ni kweli.
Unapiga magoti unamuomba Mungu, haleti matokeo, kwa sababu kuna watu umewashikilia miaka mingi.
Amen.
Kuna hasira au kutii maandiko.
Amina. Ndio.
Jua limezama ukiwa na hasira, na sio kwa mtu mmoja.
Amina. Ndio.
Wako watu wengi ambao walikukwaza na bado umewashikilia.
Amina. Amina.
Leo Yesu akupe moyo wa msamaha.
Amina Baba.
Yesu akupe moyo wa msamaha.
Napokea.
Namba 7 ni namba ya kusamehe.
Yes.
Namba 7 ni namba ya kutembea ukiwa unatangaza msamaha juu ya watu wote waliokukosea.
Yes. Kabisa.
Na haijalishi walikukosea namna gani, haijalishi walitaka kukuangamiza, walitaka kukuletea mauti.
Amina. Amen. Yes. Amina.
Yesu mwenyewe aliwasamehe wale waliokuwa wanamchoma mijeledi, wanamchapa mijeledi, waliokuwa wanamchoma mikuki, waliokuwa wanamchoma misumari, akawasamehe.
Ndio. Amina. Ni kweli. Amina. Amina. Amen.
Je, maumivu aliyokuwa anayapata na hayo uliyokuwa nayo yanaendana na ya Yesu?
Ndio. Amina.
Kama yeye alipata maumivu namna ile na bado akaweza kusamehe, basi na wewe Yesu ateremshe moyo wa msamaha ukapate kuwasamehe wote waliokukosea katika jina la Yesu.
Hapana. Amen. Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Upate kuwaachilia wote waliokukosea katika jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Upendo kwa watu wote, hata kama ni adui. Biblia inasema msijilipize kisasi, msilipe mtu uovu kwa uovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote, kama yamkini upande wenu, mkae katika amani na watu wote.
Yes. Amen. Amina.
Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Yes. Amen. Yes.
Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe, akiwa na kiu, mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa.
Amen. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hebu sema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Amina. Hapo ndipo kwenye subira ya watakatifu.
Ukiwa na moyo wa msamaha, hautatafuta kisasi cha kimwili, hautatafuta kisasi ambacho si cha Mungu.
Amen. Ni kweli kabisa.
Biblia inatuambia kisasi si juu yetu, kisasi ni juu ya Bwana.
Amen. Amina. Kabisa.
Leo hii watu wengi wamebeba wao kwa kutaka kulipa visasi.
Amen. Hapo.
Hata unapomuingiza kwenye maombi ya kupiga hapa, yeye yuko mwilini, anatamani adui awepo hapa ili amng'ofoe macho, ili amng'oe meno.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina.
Lakini kama angejua kwamba vita vyetu ni vya kiroho na maombi tunayomuelekeza, unapofanya kwa bidii katika mwili, ndio katika ulimwengu wa roho mambo yanatokea, wangekuwa wameshaangamiza maadui zao.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amina. Kabisa kabisa.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.